Biashara ya duka la vipodozi ina changamoto nyingi. Hivyo unapofanya uamuzi wa kuanzisha hiyo biashara inabidi uwe mwangalifu. Iwapo unataka kuanzisha biashara ya vipodozi ambayo ni endelevu, ni muhimu kutafakari mambo muhimu katika uanzishaji wa biashara ya vipodozi. Video hii nitaeleza mambo muhimu 13 ya kutafakari wakati wa kuanzisha biashara ya vipodozi. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo 13 ya kutekeleza unapoanzisha biashara ya duka la vipodozi. Kabla hujaanza biashara ya duka la vipodozi, kuna umuhimu wa kutafakari mambo yafuatayo 13.
Namba 1, mahali pa kufanya biashara. Hakikisha unapata sehemu nzuri ya kufanya biashara yenye nafasi ya kutosha na kubwa kuvutia wateja. Namba 2, aina ya wateja utakaowahudumia. Fanya uamuzi wa aina ya wateja ambao unataka kuwahudumia. Namba 3, tafakari aina ya bidhaa za vipodozi ambazo wateja wanapenda. Vizuri kufahamu aina ya bidhaa za vipodozi ambazo zinavutia wateja wengi. 4, tengeneza mfumo wa kuendesha biashara ya duka la vipodozi. Ni muhimu kuweka malengo ya biashara ya duka la vipodozi na kuweka mfumo wa biashara ambao utafanikisha kufikia hayo malengo. 5, uchaguzi wa wafanyakazi wa duka la vipodozi. Kwa kuwa mafanikio ya duka la vipodozi hutegemea sana uhodari wa wafanyakazi, ni muhimu kuhakikisha unaajiri wafanyakazi wenye elimu ya kutosha na uzoefu wa kazi ya duka la vipodozi. 6, tafakari utakavyopanga bidhaa za duka la vipodozi ili kuvutia wateja. Ili kuvutia wateja ni muhimu upange bidhaa za vipodozi ambazo zinaweza kuvutia wateja. 7, fungia wateja bidhaa kwenye vifurushi vyenye mvuto. Ili kuvutia wateja, fungia wateja bidhaa za vipodozi wanazonunua kwenye vifurushi vyenye mvuto. Visiwe vikubwa sana au vidogo sana. 8, bei za bidhaa za vipodozi ziwe zenye mvuto kwa wateja. Hakikisha bei ya bidhaa ambazo hazitakuwa chini sana kiasi cha kufanya biashara yako kupata hasara au ya juu sana kufanya wateja washindwe kuzimudu. 9, mtaji wa biashara ya duka la vipodozi. Hakikisha una mtaji wa kutosha utakaowezesha kuanzisha biashara, kuendesha biashara na kununua vifaa mbalimbali na kubaki na fedha kwa ajili ya dharura. 10, uwekaji wa hesabu za biashara. Weka utaratibu wa kuweka hesabu za biashara ili uweze kufahamu kama unapata faida, mali inaongezeka, madeni yanapungua na mtaji wa biashara unaongezeka. 11, tengeneza business plan. Ni muhimu uwe umetengeneza business plan ya biashara ya duka la vipodozi. Business plan itakuwa mwongozo wako tangu mwanzo hadi unapofungua biashara ya duka la vipodozi. 12, chagua sehemu utakaponunua bidhaa nzuri na kwa bei nafuu za vipodozi. Ili uweze kupanga bei zenye mvuto kwa wateja, chagua sehemu ambapo utanunua bidhaa za vipodozi ambazo ni nzuri na kwa bei nafuu. 13, chagua vifaa vizuri kwa ajili ya duka la vipodozi. Ili uweze kuwahudumia wateja kwa ufanisi, ni vizuri kununua vifaa vizuri kama vile makabati mazuri, fremu, vifaa mbalimbali vinavyohusiana na biashara ya vipodozi.
Tumefika mwisho wa video yetu inayohusu mambo 13 ya kutekeleza unapoanzisha biashara ya vipodozi. Naomba uendelee kuangalia video zetu za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.